All began. As the mother of broadcasting in Kenya, you can trust KBC to bring you authentic news and programs to your living room. As KBC, we take pride in our unrivaled heritage as Kenya's trusted national broadcaster. Commanding over 92% digital television signal coverage of our country, 23 radio services that cut across our entire language spectrum,
Hapa ndio makao makuu ya burudani.
A national, regional, and international digital presence backed by the most experienced and top-notch broadcast professionals in the industry.
A very good evening to you.
The new look Kenya Broadcasting Corporation is truly ahead of the pack. Turn to the mother of broadcasting in Kenya for stories that resonate with our identity, our aspirations as a people united in purpose. Real stories of hard work, of passion, of creativity, of big dreams. Stories that cement our nationhood. Stories that bring us together as one. We take pride in our shared heritage and destiny. KBC, informing, educating, and entertaining Kenyans as one nation. KBC, Kenya's listening. Kenya's watching.
From my father's house to the land I will show you. Oh God, give me the strength to do what I must.
Abraham, do not harm your child. For now I know that you fear God, seeing that you've not withheld your son.
My name is Mohamud Ahmed Mohamud, the CEO of Kenya Deposit Insurance Corporation, popularly known as KDIC. KDIC encourages the depositors to continue doing business with licensed and regulated commercial banks and microfinance institutions. As part of the corporation's public awareness campaign, KDIC, in conjunction with its membership, the banks and the microfinance institution, recently developed KDIC stickers to be displayed in all the banking halls. Be sure to look out for KDIC stickers whenever you visit your bank.
KDIC, protecting your deposits.
Mwezi Februari mwaka huu, visa vya maambukizi vya virusi vya polio yaliripotiwa katika kaunti za Garissa na Mombasa kutokana na mchamko katika nchi majirani. Kuanzia Jumamosi ya tarehe 17 mwezi huu hadi Jumatano ya tarehe 21, maafisa wa Wizara ya Afya pamoja na wadau wengine wataendesha kampeni ya nyumba hadi nyumba kutoa chanjo ya polio katika kaunti 13 zinazokabiliwa na hatari kubwa ya mchamko wa maradhi hayo. Wahudumu watakaotoa chanjo hiyo watazingatia kanuni za kudhibiti korona kama vile kuvaa barakoa wakati wote, kuweka umbali unaofaa na kutakasa mikono. Kina mama wanaombwa kusaidia katika utoaji chanjo kwa watoto. Chanjo ya polio na chanjo nyinginezo zimepimwa na kuidhinishwa na Wizara ya Afya. Chanjo inakinga. Mpeleke mtoto wako apate chanjo leo kwa afya bora siku za usoni. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, UNICEF na WHO.
Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo jioni hii ya tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2021. Natumai umekuwa na siku njema na haswa wikendi yako pia imeenda shwari kabisa. Niko hapa kwa niaba ya mwenzangu Kamche Menza ambaye amempoteza babaye mzazi. Kwako Kamche pamoja na familia na marafiki, bila shaka kutoka hapa KBC twawapa pole zetu, huku tukiwaombea Maulana aweze kuwapa amani na subra wakati huu mgumu. Haya mtazamaji, karibu sasa kwenye Darubini ya Channel 1. Kwanza kabisa tupate vidokezo kisha tusonge mbele. Watu 13 wapoteza maisha na wengine 24 wauguza majeraha baada ya lori la kusafirisha mafuta lililoanguka kulipuka walipokuwa wakijaribu kufyonza mafuta. Dhoruba kuhusu uongozi ya tokota kwenye chama cha Jubilee. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga awaandikia barua ya wazi wa Kenya akiratibisha mipango yake ya kulistawisha taifa. Karibu mtazamaji kwa taarifa hizo na nyinginezo hapa kwenye meza yetu ya Darubini Wikendi. Fuatilia taarifa hizi pia kupitia mtandao wa Twitter @KBC Channel 1 @BettyGatonye. Nitakuwa nikipitia hoja zako wakati Darubini inasonga mbele. Karibu, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa ishara ni Byron Abuli. Dhoruba inatokota ndani ya chama cha Rais Uhuru Kenyatta cha Jubilee kabla ya mkutano wa dharura ambao wameitisha juma lijalo. Kiini cha mkutano ama malumbano hayo ni usimamizi wa uchaguzi mdogo wa Kiambaa uliokamilika hivi punde, ambapo mgombeaji wa chama cha Jubilee Kariri Njama alishindwa na Njuguna Wanjiku wa chama cha UDA, huku wabunge wakishinikiza kutimuliwa kwa katibu mkuu wa chama hicho Raphael Tuju na naibu mwenyekiti David Murathe.
John Njuguna Wanjiku, the MP-elect for Kiambaa constituency.
Huku wakitafakari kushindwa kwenye chaguzi ndogo za hivi majuzi, uchaguzi mdogo wa hivi karibu ukiwa ule wa Kiambaa anakotoka rais. Rais ambaye ni kiongozi wa chama cha Jubilee ameitisha mkutano wa dharura juma lijalo, ambapo baadhi ya maafisa wa chama hicho huenda wakatimuliwa. Rais ameripotiwa kutoridhika na usimamizi wa kampeni huko Kiambaa. Mbunge wa Limuru Peter Mwathi ambaye alikuwa mwenyekiti wa kampeni huko Kiambaa na gavana wa Kiambu James Nyoro huenda wakakaripiwa na rais wakati wa mkutano huo. Wanachama pia wameghadhabishwa na katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju, mwenyekiti Nelson Dzuya na naibu wake David Murathe. Kulingana na mbunge wa Kieni Kanini Kega, kamati kuu ya chama hicho na kamati ya usimamizi zahitaji kufanyiwa mabadiliko makubwa ili kukipa chama hicho msukumo mpya.
We have to make some decisions, hard decisions. And some of the hard decisions is to ask some of the officials of Jubilee to pave way for other fresh leaders to take part in the destruction of the party. And they know themselves.
I'm putting my party Jubilee on notice that nikiona hii merikebu yenu inaenda kuanguka, watu yangu ya Laikipia wameniambia, mama, kuwa mwanamke mwelevu, usikubali tuingie ndani ya bahari zote.
Duru zikifichulia shirika la utangazaji nchini KBC kwamba rais amesikitishwa na matokeo hayo, licha ya kulingana na kundi hilo lililokuwa Kiambaa kukabidhiwa rasilimali walizohitaji ili kupata ushindi.
Jubilee is not well, is sick. Some of the key organs of the body or of that party, Jubilee, are not functional.
But the arrogance of Murathe and Tuju split the party a long time ago. And of course, the president abandoned the party.
Gavana wa Kiambu James Nyoro pia ameshutumiwa na wanachama kuhusiana na kushindwa katika maeneo bunge ya Juja na Kiambaa. Wa hivi punde kumshutumu akiwa mshauri wake wa kisiasa Askofu David Kariuki Ngari, ambaye amemlaumu mkubwa wake kwa kufanya mambo kivyake, ambapo anadaiwa kuvuruga kampeni hizo.
Governor and the people that are working with you, you are also let down because you want to work alone. Unataka kufanya kazi peke yako. Sasa unamwangusha president na unatuangusha sisi zote.
Lakini je, matokeo ya chaguzi ndogo za Juja na Kiambaa ni dhihirisho la kudidimia kwa uungwaji mkono Rais Kenyatta katika eneo la Mlima Kenya?
He still has about 49%. So they are evenly split. In fact, if you ask me, the person who will be worried more Would be William Ruto, because Uhuru is not running for president in 2022.
John Jacob Kuria, Darubini.
Tukiachana na taarifa yake John Jacob Kuria kuhusiana na chama cha Jubilee, watu 13 wamepoteza maisha yao na wengine 24 wanauguza majeraha baada ya trela moja ya mafuta kuanguka na kulipuka moto katika sehemu ya Malanga kwenye barabara kuu ya Kisumu Busia. Waathiriwa wanasemekana walikuwa wakijaribu kufyonza mafuta kutoka kwa trela hiyo. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Yala na baadaye kuhamishwa hadi hospitali ya kaunti ya Siaya. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya mwenzetu Achola Simon kutoka maeneo ya Nyanza itakufikia hapo baadaye, kwani anaendelea kuishughulikia. Tusonge mbele kwenye masuala mengine. Naibu wa Rais William Ruto ameendeleza shutuma zake dhidi ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, huku akitetea muundo wake wa uchumi wa kuwawezesha watu wa mapato ya chini. Akiongea katika kaunti ya Kwale, Ruto alimsuta Odinga kwa kile alichotaja kuhujumu ajenda ya chama cha Jubilee. Naibu Rais alisema ajenda yake inalenga kuwapa uwezo vijana kwa lengo la kufufua uchumi wa taifa hili.
Hawataki vijana wapate nafasi ya kufanya kazi. Kuna watu hawataki tuondoe umaskini kwa sababu wako na biashara na umaskini, wanataka watu wa kuwapigia makofi na kuwaabudu. Na ndio tunawaambia hakuna vile tunaweza kuendelea na Kenya ambayo wengi hawana namna. Tukisema ya kwamba tunataka kubadilisha uchumi wa Kenya kama vile tulikuwa tumepanga kutoka 2017 mpaka sasa, wakakuja wakasabotage ile mpango ya housing ambayo ingepatia vijana kazi, wakasabotage ile mambo ya agro processing value addition na mambo ya kilimo, wakasabotage maneno ya universal health coverage, wakituambia ati kubadilisha katiba ipatikane vyeo na kugawana mamlaka ni ya dharura na ni priority kuliko kupatia vijana mamilioni kazi na wale hawana biashara wafanye biashara. Na ndio tumepoteza miaka 4 tukizunguka mara rege, mara katiba, mara tubadilishe. Leo mahakama imesema hiyo harakati yote ni illegal, unconstitutional, null and void.
Mliona juzi tulikuwa na uchaguzi huko Kiambu. Uchaguzi mbili, moja mwezi ya 5 huko Juja na ingine hapa Kiambaa juzi. Tukapatiwa maneno maneno maneno, ati sijui hapa ni wapi, sijui hii ni bedroom ya nani, sijui ni kitchen ya nani. Lakini mliona mchana shetani akiaibishwa, na mwenye macho haambiwi. Si mliona?
Upepo wa siasa katika nchi hii unaenda ukibadilika. Tunaomba watu wa Mombasa, watu wa huku, msikie maombi.
Ruto antuita tujenge naye nyumba, nyumba mbiti ya UDA. Yeye akileta simiti, si twapeleka mabloki, sasa toka huku mpaka nyumba isimame.
Tunataka kukuhakikishia tutasimama na wewe mwaka wa 2022 kwa sababu wewe ndio candidate wa urais mpaka sasa ambaye umetangaza msimamo wako. Hiyo hatuwezi kupinga.
Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa wasimamizi wa kura kina Chebukati chairman pamoja na wasimamizi wake wamesimama kidete kuhakikisha haki ya mwananchi imesimama.
Tukiachana na taarifa hiyo kutoka eneo la Pwani, Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi amemkosoa Jaji Mkuu Martha Koome kwa kusisitiza kwamba maafisa wa idara ya mahakama hawapaswi kufika mbele ya kamati ya bunge, akisema idara ya mahakama haiwezi kujiondoa kutoka kwa jukumu la uangalizi la bunge. Muturi alisema maafisa waliotakiwa kufika mbele ya kamati ya uhasibu bungeni hawana budi kufanya hivyo, la sivyo watachukuliwa hatua kwa madai ya ubadhirifu wa mali ya umma.
Mkuu Martha Koome aliyakosoa mabunge ya Seneti na bunge la kitaifa kutokana na kile alichotaja kuwa kunyanyaswa kwa maafisa wa idara ya mahakama kufuatia mialiko kadhaa kufika mbele ya kamati za bunge. Kamati za bunge kuhusu uwekezaji na uhasibu wa pesa za umma zilikuwa zimeibua maswali kadhaa kuhusiana na matumizi ya pesa kwenye idara hiyo. Hata hivyo, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi anasema msimamo wa jaji huo ni hashi.
Parliaments the world over have a constitutional mandate to oversight all arms of government. It will be a sad occasion for any auditee who is reported upon by the Auditor General to choose not to present themselves before the oldest committees of Parliament.
Muturi anasema hatua ya jaji mkuu ya kumzuia msajili wa idara ya mahakama Anna Madi kufika mbele ya kamati za bunge kuhusu uhasibu kuelezea ni kwa nini idara hiyo haijakuwa na mkurugenzi wa kifedha kwa muda wa miaka 7 huenda ikasababisha kuchukuliwa hatua kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa pesa za umma.
Parliament will be at liberty to, among others, even withhold funding to any auditee that persistently shows that they don't want to be accountable for the expenditure of public resources.
Spika Muturi aliyasema haya pembezoni mwa kongamano la 80 la maafisa wakuu wa chama cha mabunge ya Jumuiya Madola, ambapo mabunge ya bara Afrika yaliazimia kushinikiza kubuniwa kwa sheria za kuimarisha chama hicho.
We cannot continue in the situation where the CPA continues to be registered as a charity in the UK, with all the attendant problems that bedevil the dissolution of a charity in the UK, among them being the distribution of the assets of a charity.
I want to look at African parliaments post COVID-19, if it will be over. If it will not be over, then what are some of the emerging issues as a result of COVID-19?
Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.
Asante Gladys Mungai kwa taarifa hiyo. Takwimu zasema nini kuhusiana na janga la COVID-19, mtazamaji? Kiwango cha maambukizi ya korona humu nchini kimefikia asilimia 8.8 hii leo baada ya watu 323 kuthibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo baada ya sampuli 3676 kupimwa. Wagonjwa wengine 15 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo. Haya ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya.
Kati ya sampuli 3676 zilizopimwa humu nchini katika muda wa saa 24, watu 323 wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19, idadi inayoashiria kiwango cha asilimia 8.8 cha maambukizi. 298 ni Wakenya na 25 raia wa kigeni. Kulingana na Wizara ya Afya, watu wengine 15 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo na kuongeza jumla idadi wa watu ambao wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo kuwa watu 3775. Jumla idadi ya watu ambao wamepona ugonjwa huo imeongezeka hadi watu 182,326 baada ya wagonjwa wengine 644 kupona. Wagonjwa 1203 wangali wamelazwa hospitalini ambapo 132 wamelazwa katika wodi za wagonjwa mahututi. Wengine 272 wamewekewa hewa ya oksijeni. Nancy Okware, Darubini.
Na mtazamaji, taarifa yake Nancy Okware inatutamatishia awamu ya kwanza ya Darubini Wikendi. Na kabla ya kuelekea kwenye mapumziko, Fanon Themo unasema unatazama ukiwa maeneo ya Shemahoho. Naye kutoka Nakuru anasema pole kwa Kamche Menza na familia. George Githinji. Oyando Wycliffe unatazama ukiwa maeneo ya Kisii. John Butorire unasema unatazama ukiwa maeneo ya Kampala, Uganda. Kutoka Busia unajiita Bethuel Wandera pamoja na Kubai unasema unatazama. Oria Domi Kips unatazama kutoka maeneo ya Kericho. Asante sana kwa kuendelea kutazama mtazamaji. Na kutoka maeneo ya Kisii South Mugirango, Bernard Onduso. Endelea kutuma maoni yako, niambie unatazama ukiwa wapi. Nashukuru sana kwa kuendelea kutazama. Kwa sasa nielekee kwenye mapumziko, nikirejea ni taarifa zaidi, kuna zile za spoti na taarifa za kutoka humu nchini. Usiende mbali.
From my father's house to the land I will show you. Oh God, give me the strength to do what I must.
Abraham, do not harm your child, for now I know that you fear God, seeing that you've not withheld your son.
Safari, kama hauna usingizi, jiokote uende ukautembele mbele.
Unachokitafuta kutoka kwangu nitakupatia sawa yako ukae mahali pako.
Wewe kama wataka kawatafute kwenye vyumba vyao huko, mimi sijapangisha mtu hapa.
Kwani nakufanya nini? Mbona unijibu hivi?
Wewe ulifanya kuja hapa, mimi nilizaliwa hapa. Mimi ndo first born katika hii nyumba.
Sitakubali mtu yeyote aingilie katika mipango yangu. Kwa hivyo chunga sana unapokanyaga.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 kwa sasa na kuelekeza viwanjani. Team 23 ama Team 23 ndio mabingwa wa makala ya 32 ya mashindano ya Rhino Charge yaliyoandaliwa Sabor, kaunti ya Baringo. Team 23 ilinyakua ubingwa baada ya kuchangisha shilingi milioni 36.
Team 23 ndio mabingwa wa makala ya 32 ya mashindano ya Rhino Charge. Ultimate Bundu Fundis walikuwa wa pili baada ya kuchangisha shilingi milioni 23 ambazo zitatumiwa kuhifadhi mazingira katika maeneo ya chemichemi za maji. Mashindano hayo hushirikisha magari yaliyoundwa kwa njia ya kipekee ili kukabiliana na mikondo hiyo migumu. Shilingi milioni 140 zilichangishwa huku shilingi milioni 5 zikikabidhiwa jamii iliyo katika eneo ambalo liliandaa mashindano hayo.
And the biggest thanks goes to the conservationists. Thank you very much. Because what you're doing, the most important thing for us is that you're not doing it for yourselves, but you're doing it for the next generation, which is going to come. Conserving so that they too, the generation which will come, can see and feel what we have seen.
I've also been informed that well over Kenya shillings 1.6 billion has been raised through these activities. And because of these funds, conservation activities in Kenya have been taken to the next notch.
Kwingineko, mnyanyuaji uzani Helen Wawira atajiunga na kambi ya wanariadha walemavu kesho kujiandaa kwa Olimpiki ya wanamichezo walemavu. Wawira ataweka historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kutoka humu nchini kushiriki kwenye michezo hiyo. Kwa upande mwingine, Asia Mohamed ambaye pia ataweka historia ya kuwa mpigaji makasia wa kwanza kushiriki mashindano hayo ameimarisha mazoezi mjini Mombasa. Aidha, timu ya riadha inaendelea na mazoezi katika maeneo ya Karura, Ngong na uwanja wa Kasarani.
Timu ya taifa ya ndondi almaarufu Hit Squad iliondoka nchini leo jioni kabla ya michezo ya Olimpiki mjini Tokyo, Japan. Kikosi hicho kinachojumuisha Nick Okoth, Eli Ajowi, Christine Ongare na Elizabeth Akinyi kilikuwa kambini Kasarani kabla ya kuondoka kuelekea Tokyo.
Timu ya taifa ya dondi imekuwa kambini uwanjani Kasarani chini ya kocha Musa Benjamin na Dave Munue kujiandaa kwa michezo ya Olimpiki mjini Tokyo, Japan. Hit Squad ilishiriki mashindano ya kanda ya tatu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi Machi na michuano ya Constantine nchini Urusi ili kutathmini uwezo wa mabondia wa Kenya.
Matumaini yetu ni kwamba timu itakapokuwa katika mashindano ya Olimpiki wataweza kufanya vizuri, na tunaamini ya kwamba wana uwezo wa kumaliza katika nafasi tatu bora ambazo ndio huwa zinapewa medali Na tukipata medali yoyote itakuwa ni jambo la kujivunia na tutashukuru Mungu.
Preparation imekuwa fiti sana kama kimimi leo kulingana na rodi zangu nimekuwa nafanya, tizi yangu nimekuwa nafanya, nimesikia body iko, nimesikia mpaka body imerelax. Unajua ukiwa pale kwa ring kama uko fit, huwezi unapata unacheza na opponent, kocha aking'ang'ana huku chini hata kiongea usikii.
Kikosi cha Kenya kinajumuishwa mabondia Nick Okoth, Elia Joey, Elizabeth Akinyi na Christine Ongare. Michezo ya Olimpiki itaanza Julai 23 hadi Agosti 8. Daniel Mwendwa, Darubini Wikendi.
Timu ya taifa ya wanawake ya mpira wa kikapu ilifuzu kwa michuano ya FIBA Afrobasket baada ya kuwashinda vigogo Misri alama 99-83 kwenye fainali ya mashindano ya kanda ya tano ya kufuzu jijini Kigali, Rwanda. Timu hiyo almaarufu The Lionesses itarejea nyumbani leo usiku.
Kenya ililipiza kisasi cha kushindwa na mabingwa wao watetezi kwenye mechi ya kwanza, huku Felmas Koranga na Natalie Akinyi wakifunga alama 3 na 2 mtawalia na kuipa Kenya uongozi wa alama 5. Mchezaji bora kwenye mashindano hayo Victoria Reynolds alifunga alama 11 na kuisaidia Lionesses kuongoza alama 29-24 katika robo ya kwanza. Mercy Wanyama alifunga alama 10 huku mechi ikienda mapumzikoni Kenya ikiongoza alama 50-42. Victoria Reynolds na Natalie Akinyi walifanya kazi ya ziada na kuisaidia Kenya kushinda robo ya tatu alama 70-62. Felmas Koranga na Mercy Wanyama walifunga alama muhimu huku kikosi cha George Mayenga Lionesses kikiandikisha ushindi wa alama 99-83. Kenya, wenyeji Rwanda, Misri na Sudan Kusini walishiriki kwenye michuano hiyo ya siku 5. Ushindi huo ulihakikisha kuwa Kenya inarejea kwenye mashindano ya FIBA Afrobasket kwa mara ya 7, huku mashindano haya yakiwa yameratibiwa kuandaliwa mwezi Septemba nchini Cameroon.
Hagati y'ikipe ya Kenya ndetse na Misiri. Kenya champion wa 2021, Misiri.
We just scouted, we watched film, we adjusted, made the changes that we need to make, came out stronger, and we knew that we could beat them, so we just stayed true to ourselves, played the game, and we were successful.
It's all about persistence, persistence, persistence. We never gave up from the word go. We just took the lead and ran away with the lead.
One more time, Kenya Women Basketball National Team.
Hongera Lionesses kwa ushindi huo. Vigogo wa Misri Al Ahly walishinda Kaizer Chiefs mabao 3-0 nchini Morocco na kuwa timu ya kwanza katika historia kunyakua taji ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara 10. Aidha, kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane amenyakua kombe hilo mara 3.
Mshambulizi Mohamed Sherif alifunga bao na kuandaa lingine baada ya kipindi cha kwanza kukamilika sare, huku mchezaji wa Kaizer Chiefs Happy Mashiane akionyeshwa kadi nyekundu. Mohamed Sherif alifunga bao la kwanza, kisha Mohamed Magdi na Amri El Solia wakaongeza bao moja kila mmoja.
Taher, it's the ball out as a chance. Al Ahly looking for goal number 2. Oh, how about that? It's an absolute beauty of a goal. Sheriff once again. Oh, it's beautifully set out. It's another goal. That is absolute class.
Al Ahly sasa imeshinda kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika mara 10, huku wakinzani wa jadi Zamalek na TP Mazembe wakiwa wameshinda kombe hilo mara 5. Aidha, kocha wa Al Ahly Pitso Mosimane amenyakua kombe hilo mara 3.
In 2016, the government enacted the Community Land Act to enable local communities for the first time in history to register and own land. Has the law been fully implemented? If not, what are the challenges? Join me, Tom Mboya, this Monday in the Perspective segment as we engage National Land Commission Chairperson Gershom Otachi, only on KBC Prime Edition.
Ala!
Nissan Serena ndio hii, na unaweza kuwa wewe ndio tunapigia simu.
Kodi ya Nissan Serena ni NS. Alafu kisha kwenye amount ni 50 bob. Hii Nissan Serena tunakupatia na shilingi 50.
Kujiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia.